Bwana ili uwe na amani. Kumjua Bwana kunatengeneza vitu vingine vinajiconnect vyenyewe. Kwa mfano nije kama hapa nasema nimekuja na upako, haleluya. Kuna watu wanaenda kuinuliwa na kubarikiwa, nasikia upako wa kuwa mamilionea. Wangapi wanataka kuwa mamilionea, billionaires? Wasimame na wainue mikono juu. Watu wakasimama wakainua mikono. Alafu nikasema pokea uwe milionea. Tusifanye mbwembwe na sarakasi katika nyumba ya Bwana. Bwana ni Bwana wa kanuni. Ili mtu afanikiwe kifedha lazima aweke fedha. Mtu mmoja alikuwa anatembea akakuta watu wamepanga foleni. Kauliza, mbona mmepanga foleni? Akasema tunachukua fedha kwenye kanyumba kanaitwa ATM. ATM. Kwa hiyo naye amepanga, mnachukua hela? Wapi? Pale kwenye kanyumba. Akaunga. Naye akaunga, wanasogea, anasogea. Sasa akamuuliza, kwa sababu yeye ndio yuko nyuma, akamuuliza mbele yake, bwana, habari za leo? Safi. Na unaenda kuchukua hela? Sasa naenda kuchukua pale. Ah, kumbe niko sahihi. Akaunga. Akaja wa nyuma yake akamuuliza, na wewe pia unaenda kuchukua hela? Akasema tunaenda kuchukua hela. Nahitaji za mahitaji. Foleni inasogea. Watu wanaingia, wanatoka, wanaweka kwenye wallet, wanaweka kwenye pochi zao, wanaweka hapo, wanaweka mfukoni. Anashuhudia watu wanatoa fedha pale. Kajua kwa kweli ni mahali sahihi. Hela. Ukiingia tu kwenye kanyumba unatoka na hela. Kwa hiyo anaonga, foleni inasonga. Foleni inasogea, yupo. Ikafika sasa mtu mmoja alipoingia zamu yake, yeye alipoenda akaingia mle ndani. Sasa anashangaa kuna mashine iko pale, ATM imeandikwa na maandishi pale, kutoa fedha nini nini nini. Sasa akaanza kushangaa, yeye alidhani kuna mtu anayegawa. Sasa alipofika pale anakuta sasa huku nje anaona mbona mtu anahangaika yule. Askari, kunakuwa na askari anayeangalia pale au kusaidia wale ambao hawajui. Ndio akatoka kamuuliza askari, sasa huku mbona mi hela sipewi? Askari akamuuliza, kwani una kadi ya benki? Sasa mi sina. Sasa utachukuaje? Ukiona wanachukua maana yake waliweka. Ukiona wanabarikiwa maana yake waliwekeza. Sio hivi tu, baba nipe hela baba. Mungu ni Mungu wa kanuni. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huwezi kulima robo eka ya shamba ukavuna eka mbili. Utavuna mwisho pale ulipoishia kupanda. Sasa ndio maana ni vizuri sana ukipata fursa ya kumtumikia Bwana, panda mbegu zako. Panda mbegu zako ambazo huwezi kujua ni zipi zitaota kwa haraka. Na katika mimea hii kuna mingine inastawi na kuvunwa kwa haraka, lakini kuna mingine nangoja miezi 6, mingine miaka. Mchicha hivi, mchicha kupanda mchicha mpaka kuvuna unachukua muda gani? Wataalamu, unachukua muda gani? Wote tunajua kula tu, hatujui kupanda. Kama ni wiki 2, wiki 3. Wiki 3 unapanda na unavuna wiki 3 ama wiki 2 ama mwezi mmoja unavuna mchicha unakula. Lakini ukitaka kula mchele lazima uwe na muda wa kuvumilia. Unapanda na unakaa unasubiri. Ukitaka kula nazi utasahau. Yaani kama una umri wa miaka 30 unapanda mnazi, sahau kula nazi. Pale mahali ninapoishi mimi, nilipojenga pale Dar es Salaam, tulikuta minazi. Hata hatujui nani aliyepanda, kwa sababu hata aliyetuuzia eneo lile sio yeye aliyepanda. Nazi ya kawaida unapandwa, unaanza kutoa matunda ya nazi miaka 40, miaka 30. Lakini uzuri wake ni mmoja. Unaona sasa kama aliyepanda na miaka 30 alafu miaka 40 ndio nazi ziliwe, hata faidi. Watakao faidi ni watoto wake. Hao ndio watakao kula nazi.
Nazi tu, mnazi huo. Sasa angalia pale kwangu mnazi ambao mimi sikupanda, niliukuta pale, na aliyeniuzia hakula nazi. Yule aliyepanda hata sijui alipotea, alikufa. Ule mnazi ni wa ajabu ukianza kuzaa. Mpaka hivi ninavyozungumza, kila wiki zinadondoka nazi 7, nazi 12, nazi, yani nazi zinajaa mpaka 40, 50. Mpaka tunagawa, tunawagawia wanaopenda nazi kanisani. Zinadondoka tutii. Iwe kiangazi, iwe masika, nazi zinadondoka. Lakini ilibidi mpaka ili mnazi uzae miaka mingi. Wekeza mbegu zako. Inawezekana sasa hivi usijue ya kwamba nitapata matunda kwa haraka, nyingine watakuja kufaidi hata wajukuu zako. Lakini zile mbegu zako unazopanda hazipotei. Sizungumzii fedha tu, lakini huduma. Unapoenda kushuhudia, unapoimba kwaya, unapofagia kanisa, unapopiga deki, unapopanga viti, hizi kazi hizi ambazo zinadharauliwa dharauliwa, zinaonekana kama hazileti utukufu, hizo ndio za kung'ang'ania. Ndani yake humo kuna matunda mengi sana. Kwa hiyo panda mbegu zako.